Akiwa kwake. Sema amen. I want to take this opportunity. Kuna pastor wa Aruba, can you usalimie tu mzee? We are moving quickly. Hallelujah.
Bwana asifiwe. Tusalamiane walio nje huko. Wazima. Nami ni mzima. Kristo amenipea uhai. Najivunia siku ya leo maana Kristo amesaliwa ndani mwako. Bwana asifiwe. Wewe na mimi ambao tumeingia mahala hapa siku ya leo, usirudi nyumbani kama Kristo hajasaliwa ndani mwako. Usiruke mwaka hii kama Kristo hajasaliwa ndani mwako. Kubali Kristo asaliwe ndani mwako siku ya leo, maana anakupenda. Kuna watu walikuwa wazuri kuliko vile mko hivi, lakini hawako na sisi siku ya leo. Si ni ukweli? Wewe na mimi si wazuri, lakini Mungu ametupea tu huruma zake na neema yake, ndiposa tuko mahali hapa siku ya leo. Kristo awabariki na watende mema.
Yeah. Watu wa Aruba mko wapi? Inueni, inuka tuwaone. Aruba mpo kanisani ama hampo? Mpo. Wapigieni makofi watu wa Aruba. Amina. Hallelujah. Pastor Kesogon.
Praise the Lord. Bwana Yesu asifiwe. Kabla sijaendelea, nataka tu nitambulishe watu wa Kesogon, alafu namalizia na kuketi chini. Maana yote yamesemwa. Biblia inasema walio kando kando ya Zabuloni nuru imewaangazia. Kubali kuishi katika nuru. Nendeni Bethlehemu kuliko na nuru. Simama Deacon na timu yako. Where are they? Nafikiri leo wengi wako nje. Mama kanisa, mke wa deacon, inua mkono. Mke wa mchungaji, kijana wetu kutoka Mombasa amekuja juzi, inua mkono nikikutaja na unaketi. Mama wetu Rita, keti. Mama wetu Lilian, mama wetu mshauri, dada wetu kutoka kule Nashanda na ni mwanzilishi na sisi, amerudi na sisi. Wengine wako nje, vijana. Vijana simameni nje, tuko pamoja, simama. They are there. Mungu awabariki sana. God bless you. We love you people. We are very grateful to be associated with you. And let us fight this fight together. And let us go to Bethlehem in heaven. God bless you.
Makofi mazuri kwa Bwana Yesu. I'm with my brother, sijui huyu ni nani, salimia.
Basi Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Nami nina furaha kwa sababu mahali nilikuwa Mungu aliahirisha. Na nimekuja nimetap baraka kubwa sana kupitia katika ujumbe wa askofu. Amen. Na ikanipa tu scripture moja in Romans chapter 7 verse 15 ambayo inasema, I do not understand, for what I want to do I do not do, but what I hate I do. Bila amefundisha, amesema tutoke kwa wale wako Jerusalem, tutoke Jerusalem kwa Herode. So unaweza kuta mtu anatoka hapa na anarudi tena kwa Herode. Kwa sababu gani? Personal weakness. Yaani I do not understand. Yaani tunaona utakani kwenda kwa Herode. Hata vile uko hapo umesema uendi kwa Herode tena, lakini baada ya hapa unajikuta uko kwa Herode. Kwa hivyo unahitaji ukombozi. Iko marafiki yangu hapa wa zamani sana, tulikuwa nao 2010 na walivutia sana. Beba tu mkono juu. Mungu awabariki sana. Majina anaitwa Philip Wekesa, nakaa pale Kibomet. Mungu awabariki sana. Najua hapo wengi wananijua. Hata nikisema wainue mkono watainua tu wote. Mungu awabariki sana.
Mungu akubariki man of God. Bwana asifiwe. Katika nyumba ya Bwana kuna makofi na shangwe, makofi mazuri. Okay, Pastor Kesogon, I've Told you have a testimony.
Sipendi kurudia, lakini nataka nishukuru Bishop alikuja kwetu kuombea wanafunzi. Si ni vizuri kushuhudia? Watoto walipita. Bwana asifiwe. Na subject ya pastor ndiyo iliongoza. Haleluya. So hapa tuko pale pazuri. Wanafunzi ikifika karibu na mtihani kujeni tu hapa. Mpige tu magoti na mnapokea anointing mnaenda. Si ati lazima utumie nguvu, ni neema. Hata wengi walikuwa wanasema sasa huyu ni mchungaji, ni head teacher, ni mwalimu wa English, itaanguka. Lakini ni namba. Mungu awabariki sana. God bless you Bishop. Situmpigie Bishop kwa hii anointing. Hallelujah. Nina mengi ya kusema lakini si mkaribie kwetu ndio tutasemea huko.
Kuna anointing ya kupita mahali hapa. Haleluya. Bwana asifiwe. Niko na kijana yangu ambaye alikuja hapa siku moja anaitwa Solomon, amepata 440. Akasema Yesu ni Bwana. Haleluya. So kuna anointing ya kupita katika madhabahu haya. Wote wanaoingia hapa hakuna mtu mjinga. Ambia jirani yako hakuna ujinga hapa. Na hapa hatutaki watu wajinga. Mkati kuna mtu mjinga hapa hapo. Mwambie ukiwa mjinga wewe asiwa hapa. Wewe ambie naona wa nyuma, mwambie ukiwa mjinga hapa hapana. Bwana asifiwe.
Askofu wetu pamoja na wachungaji wote, washirika wa makanisa zetu za nje Kesogon pamoja na hapa, na washirika wote wageni kwa jumla, Bwana Yesu asifiwe. Merry Christmas. Mimi sina mengi, nimebarikiwa askofu, nasikia tu kubarikiwa. Kwa majina naitwa Wilson Wafula, mshirika wa hapa. God bless you.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Pia mimi na ushuhuda, tarehe 25 nilibariki mtu, na pia mimi wiki jana nilikuwa mgonjwa, mtu akaniletea hii full suit na hii shirt.
Haleluya. Unakumbuka Roho tukiwa hapa na Roho akaleta wimbo akasema muwape watu vitu na nyinyi. Kwa dakika moja tu. Okay, C major. Muwape watu vitu na nyinyi mutapokea. Muwape, muwape na nyinyi mutapokea. Muwape. Was that slow? It was supposed to be, it was faster than that. Kumbe hata wewe hujui keyboard. Okay. So, wachana na huo wimbo umekushinda. We want to do something. Kuna mtu ambaye nimeacha nje kweli? I think mama, kulikuwa na mtu ambaye alitakana atoke Tanzania leo. Na ndege peke yake kutoka Tanzania mpaka Nairobi 72,000. Kutoka Nairobi mpaka Eldoret 17,000. So tukaona hiyo pesa tukaona hapana. Kwa sababu sisi wajinga. Kama tungekuwa wajinga, tungemleta huyo Mtanzania hapa aimbe nyimbo mbili na apande ndege arudi. Tukasema wacha akuje next year. Bwana asifiwe. So tukamwambia ngoja kwanza. Na hiyo ikafanya Tumekuwa hapa juzi na wamama wajane, wamama 50 walitoka hapa kama wanacheka, kwa sababu walipokea vitu ambavyo hawajaona. Na mwe mwabona ko bele bisa. Haleluya. Ilikuwa ni kitu mzuri.
Bwana asifiwe na Bwana ainuliwe. Kweli ilikuwa yani ni furaha. Kuna mama mwingine kalikuwa hapa kalicheza bishop yenye ulikuwa nakapatia pesa. Bishop, Mungu akuonekanie. Mungu aonekanie nani? Bishop. Hata vile wimbe ilikuwa inaimba hapa, jina lake Baba ninalitegemea, jina lake Yesu ninalitegemea, hata nikose mume ninalitegemea, jina lake Yesu ninalitegemea. Bwana asifiwe. Sisi wajane tuko na Bwana moja, na Bwana huyo sijawahi Wangoye akitusi mwingine, isipokuwa Wangoye anaombeanga mwingine. Mungu ona mjane. Na Bishop alituona. Bishop ilikuwa kitu ya ajabu, sijawahi kuona. Nilipiga hesabu hata hiyo kikapu, najua mimi mtu wa akili, nilikimbia huko nikapiga hesabu. Msifikirie mlibeba pesa kidogo, kila mtu alikuwa anabeba 2,000 na wajane 50. Na wajane wa Kilingei, Bishop uko na deni, usisahau. Mungu akubariki.
Haleluya! Haleluya! Wajane mupo? Mupo? Simamako nione. Wacha kuleta aibu hapa. Haleluya! Si wote.
Na wako wapi 50 hiyo yote?
Wengi, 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 si watu wanakula mkate. Ulionaje hiyo unga? Si ha, ni hii. We, haleluya! Yesu ni Bwana. Na si wote wanayomuita Bwana wataona ufalme. Bwana asifiwe. Hicho mambo iko, ingawa walinipika buhindi lakini walikula. Amen, haleluya. Mimi ni mshindi. Walifikiria sitaingia kanisa, nimeingia. Wamesema ati kumbe wewe ni mtumishi wa Mungu. Ati tunafikiria tu akikuja na gari alitafuta akili atupeleke kanisani. Hakika huyo ni mtumishi wa Mungu. Ati Mungu akubariki uwe kama Enoka. Barikiwa mtumishi wa Mungu, uwe kama Enoka. Haleluya! Mumeona kaburi ya Enoka, mnaijua? Enoka alienda na wanasema maombi yao ya wajane, wanasema mtumishi wa Mungu awe kama Enoka na apate kubarikiwa. Alafu wakarudi wakasema, tulikuambia ulienda nini? Kumbe tulikosa utusamehe. Nikawaambia niliwasamea, ndio nilichukua nafasi nikawatembelea. Ningekuwa na muziko hiyo singetembea manyumba zenu. Amen. Pigi yako bishop wetu, shangwe na shangwe na nderemo. Haleluya. Mabishopu wako hata njea, hata sijui ati bishopu nani mke, sijui ati bishopu nani Wanjala, sijui ati bishopu Hetia, lakini wamekumbuka wajane, wamekumbukako yatima, wamepelekako watoto shule, wamenunuliako watoto kalamu. Wale wewe kama unasema kwa bishop huyu Jimmy Luruti, wewe ulaaniwe na ukufe. Haleluya! Hakuna kubembeleza. Biblia inasema mchawi wewe ukufe, na hata wewe mwenye wivu na kutangaza isiyokuwa wewe kufa. Haleluya! Kanisa letu la Kesokoni mubarikiwe, Mungu awabariki. Na hapa hakuna mchezo. Ukiwa na miguu mbili baba toka, ukiwa na miguu tatu baba toka. Hapa ni amani na upendo na ushindi na kubarikiwa. Tunakula na tunafaa. Mimi nilikuwa Hata sionekani na umeniona niko na dirio, ninafagia chini, ninafagia chini. Nilikuwa natembelea hakuwa hivi, hata watu hawanipei heshima. Ninalingana na mtoto mwenye nimezaa, hakuwa kamenishika, lakini bishop alinitoa aibu. Haleluya, haleluya. Nikisema hivi mwingine anasema niyo vilia nekhabalekhendie na mwezi hivi, wacha nikule, nikipewa nikule. Haleluya. Mungu wa amani awabariki kwa wageni. Naitwa Priscilla na Samu Wekesa. Haleluya. Nilitoka Kilingei lakini nilitoka huko Kaptola, nilitoka huko. Mimi ni mtu wa Kitale, wachungaji. Simama, nilikwambia nini? Ewe hawezi ko ima ngapi? Ewe Moiza vetangano mundu inyuma. Anakuanga na askari. Anaangalianga hivi. Anasema hivi, namenyoroka hivi. Sasa niliambia mchungaji wangu, simama wewe, huyu asikuache bishop. Hata sijasikia neno lake, sijasikia masengenyo, mtu asikuze mtumishi wa Mungu. Amesimama tu na wewe hivi. Jana tulikuwa na yeye huko kwa chai, amekuwakilisha.
Amen.
Ukiona anatupenda, anakupenda.
Hallelujah.
Amen. Haleluya. Nataka watu wa amani na upendo na ushindi, mubarikiwe.
Hallelujah. Bwana asifiwe. Yesu anafanya mambo mazuri mahali hapa na hata katika nyumba zetu.
Bwana asifiwe. Nataka kushukuru. Bishop amezungumza mambo ya nyota. Nataka kushukuru mama. Kama huyu bishop angekufa,